Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakiwa wanalitafuta taji la 28 ndani ya upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga pia anashiriki pia bado kombe la shirikisho barani hapa nazungumzia kwenye kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, ambapo unajua kwamba Yanga anasubiri kucheza fainali dhidi ya Coastal Union. Kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara ni kama Yanga ameshaweza kumaliza kwa sababu anahitaji alama tatu tu muhimu kuweza kupata ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa mara 28. Safari hii anakuambia kwamba hana jambo la kupoteza. Ukiweza kushuhudia michezo yote ambayo amecheza yuko unbeaten, yani hajaweza kupigwa mchezo hata mmoja wa ligi kuu ya Tanzania bara na kuweza kushikilia rekodi ya timu pekee duniani ambayo haijaweza kupoteza mchezo mpaka sasa hivi. Hiyo ni rekodi ambayo Yanga wenyewe wanaithibitisha kabisa kuhusiana na hilo. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora wa kikosi hiki kikubwa kabisa cha Yanga kikiwa kimesheheni wafungaji, wachezaji wazuri, magolikipa pamoja na safu ya ulinzi. Sasa unafahamu kuhusiana na nyota wa klabu ya Yanga, hapa nazungumzia Fiston Kalala Mayele. Unafahamu kwamba Mayele amekuwa ni miongoni mwa wafungaji ambao wanaleta hamasa, wanaleta ushawishi, pia wameweza kuongeza hamasa ya mashabiki wengine kutoka nje kuja kufuatilia ligi kuu ya Tanzania bara kutokana na ile staili yake ya kutetema imekuwa ikiweza kufika mbali sana. Sasa kiwango chake kimeweza tena kuwashitua mabosi wengine kuja kumfata ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa inaelezwa kwamba kuna hatihati ya Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka ndani ya kikosi hiki cha mabingwa wa kihistoria. Unaambiwa kwamba viongozi wa Yanga wanakuna kichwa baada ya Waarabu wa RC Berkane ya Morocco kutuma ofa nono ili kumnyakua Fiston Mayele ambaye bado wanahitaji huduma yake, huku naye akiwapa masharti mazito ili kusalia kikosini. Unaambiwa Berkane inayonolewa na kocha wa zamani wa AS Vita Florent Ibenge inamhitaji striker huyo ili kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao kwenye mashindano. Unaambiwa kwamba taarifa za ndani kutoka Yanga, Mayele ameuambia uongozi ili aweze kuendelea kubaki Jangwani ni lazima aongezewe mkataba na marupurupu kwenye mshahara wake kwa sasa. Unaambiwa kwamba Mayele kwa sasa ana mkataba wa mwaka mmoja uliosalia. Berkane wamekuwa wakitupia jicho Tanzania na ni kama wamekuwa wakiwinda wachezaji bora hapa nchini, hasa baada ya kumchukua winga wa zamani wa Yanga Tuisila Kisinda, na sasa unaambiwa kwamba wameweza kunogewa kufika kwa Fiston Mayele. Unaambiwa Mayele ambaye ameifungia Yanga mabao 14 mpaka sasa katika ligi kuu msimu huu, zikisalia mechi 4 tu Yanga katika mbio zake za kushinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi na kujipatia kiatu cha Dhahabu huku akichuana vikali na mshambuliaji wa Geita Gold. Hapa nazungumzia George Mpole ambaye yeye pia na mabao 14. Kwa hiyo kauli ya Fiston Mayele anasema kwamba hili abaki Yanga, anaomba kuongezewa mshahara pamoja na marupurupu mengine ya kifedha ili kuweza kusalia. Kwa hiyo tutegemee kuweza kusikia GSM kama ataweza kufanikiwa kuweza kumdhibiti Mayele kusalia ama ndio Mayele ataweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.